Nilikuwa natazama televisheni Tanzania, Tundu Lissu alikuwa anasema kazi ya mjumbe sio kuimba kwaya ama kutunga nyimbo za kumtukuza Mheshimiwa Rais ama kuwatukuza viongozi, lakini ni kushinikiza maendeleo ambayo lazima yabadilishe maisha ya mtu wa kawaida. Na ndio kwa sababu nashukuru gavana huko hapa. Kazi yangu naijua Mheshimiwa Gavana, pale palipo na makosa mimi nakwambia unanyoosha na tunasonga mbele. Kwa sababu Bungoma tuko katika safari ya mapishano. Nimeona gavana wa Trans Nzoia anakuja hapa Bungoma kutufunza kufanya kazi ya maendeleo. Kule Trans Nzoia mradi wa mabweni kama haya hakuna. Kule Trans Nzoia hakuna ofisi ya kupata passport za kwenda ng'ambo. Kule Trans Nzoia hakuna hospitali ya rufaa level 6 ambayo iko huko. Kule Trans Nzoia hawatakuwa na kiwanda ama kiwanja cha ndege kama kile kitakuwa pale Matulo. Mimi naomba watu wa Bungoma, sisi tunajua tunatoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Na wasione tumenyamaza wakifikiria kwamba sisi ni wapumbavu na hatujui kazi yetu. Lazima tutembee pamoja chini ya Mheshimiwa Spika, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mliona majirani wetu Kakamega walikuwa wanapiga nduru kwamba tumetoa mamlaka ya makao makuu ya mkoa Magharibi kutoka Kakamega kuja Bungoma. Na unapata watu wa Bungoma wenyewe ndio wanatuvuruga, wanataka sisi tupoteze muda tukigombana, ili hali kaunti za nchi ya Kenya ziko katika mbio ya kuboresha kaunti zao. Viongozi wa Bungoma, sisi tuendelee na safari. Wazazi tutatembea pamoja. Juzi nimekuwa na Mheshimiwa Oparanya tukiimarisha mmea wa kahawa. Tumekuwa juzi na Waziri Kagwe tunataka kuboresha wale ambao wanafanya ufugaji wa maziwa. Hiyo ndio kazi ya viongozi wa Bungoma. Mheshimiwa Spika, on Thursday mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ukulima, uchumi samawati na mifugo, Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia atakuja mbele ya kamati yangu mimi kama mwenyekiti aweze vile vile kuwajibika kwa kazi ambayo anafanya kule Trans Nzoia. Naomba mweke televisheni zenu wazi, muone jinsi tutakaragazana katika kazi ya kujenga watu wa Kenya. Na yule ambaye ana makosa lazima awajibike. Na mheshimiwa, mimi naomba siku za Biblia tulimwachilia Barnaba, wakamsulubisha nani? Yesu. Barnaba ako Trans Nzoia, Mheshimiwa Spika, mtuachie tumsulubishe na tuondoke njiani. Tuko pamoja watu wangu? Mheshimiwa Spika, sitaki kupita hapo, but to thank you and to pray that the people of Bungoma support our leadership. Kwa hayo mengi, Mwalimu Mkuu, thank you for the good job you're doing. Nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe Deputy Speaker aanzie hapo na karibishe Mheshimiwa Governor.